Kizaazaa kilizuka katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kirinyaga baada ya wanawake wanne kudai maiti ya mwanamume ambaye kila mmoja alisema alikuwa mume wake. Mangumi yalirushwa huku kila mmoja wao akitaka kupewa maiti. Aidha, kila mmoja akidai kuwa ana mtoto na marehemu Peter Mwangi aliaga dunia baada ya kupata ajali. Hassan Mugambi anasimulia.
Kizaazaa katika chumba cha uhifadhi wa maiti cha hospitali ya rufaa ya Kirinyaga. Wanawake wanne walijitokeza kila mmoja akidai kuwa mkewe mwenda zake Peter Mwangi, mwendeshaji bodaboda aliyefariki katika ajali ya barabarani. Wanawake hao walirushiana masumbwi, kila mmoja akitaka sahihi yake itumike katika stakabadhi za kuruhusu maiti ya Mwangi kutolewa kwa mazishi. Jamaa na marafiki wakiingilia kati, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvuta kwake. Walioanguka kwa kilio, waliozirai, wote labda kwa kuonyesha mapenzi kwa marehemu. Waendeshaji bodaboda wenzake wakiamua kuimba nyimbo za kumtukuza Maulana, pengine kuficha aibu. Hatimaye familia ya Mwangi iliingilia kati na mjombake kutia sahihi kabla ya maiti kuruhusiwa kuondoka.
Wakati tulienda kwa polisi ndio tukaamua mbamba yake Mwangi, lakini mbamba mkubwa asimamie hii mazishi asaini, alafu ndio tuende na mwili.
Jane Wambui, mmoja wa wanaodai kuwa wake zake, akiashiria wasiwasi wake.
Shida hivi hata mimi sijui kama nitaenda mazishi ya baba mtoto wangu. Juu mimi naona kila mtu ako against mimi, ni kama nimeenda kuchukua vitu za baba mtoto, na mimi niko hapa tuzindikishe Mwangi kwa heshima na mtoto wake aone baba mara ya mwisho, juu amekuwa close sana na baba.
Hatimaye Mwangi alikabidhiwa heshima ya mwisho na kuzikwa na jamaa na marafiki. Kila mmoja wa wanawake waliodai kuwa wake zake alikuwa na mtoto mmoja.
Wanaume nawaambiaje? Ukikuwa na wanawake wawili ama watatu, oi jamaa, wacha wajuane, wacha wajuane, mwambie salimia huyu, salimia huyu.
Watoto wote wanne wakisemekana kuwa wa Mwangi mwenye umri wa miaka 32. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.